Baada ya mshambuliaji nguli wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, kuweza kuachana na klabu ya Yanga na kujiunga na klabu kutoka pale nchini Misri. Hapa naizungumzia Pyramids. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umeweza kumsajili mchezaji ambaye anakwenda kuziba pengo lake. Hapa namzungumzia Mike Sudi Abdallah. Huyu ni miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli, na katika video hii tutakwenda kumwangaza mchezaji huyu, historia yake, safari yake ya soka, lakini pia kwa nini awe yeye, kwa sababu walikuwa ni wachezaji mbalimbali ambao walipendekezwa wawe mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Mtazamaji wa Best TV, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mchezaji huyu mbadala wa Fiston Kalala Mayele, jina lake kamili anaitwa Mike Sudi Abdallah. Aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 5 Januari ya mwaka wa 2000. Hivi sasa ana umri wa miaka 23. Ukitazama umri huo utatambua ya kwamba Yanga ameweza kuzingatia mchezaji ambaye ataweza kucheza kwa muda mrefu, kwa sababu Fiston Kalala Mayele ameweza kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans akiwa na umri wa miaka 29, lakini huyu Mike Sudi Abdallah ana umri wa miaka 23. Huyu ni mzaliwa pale nchini Burundi, kwa maana kwamba ni Mburundi mwingine ambaye atakwenda kujiunga katika klabu ya Yanga, kama ambavyo unafahamu ya kwamba aliwahi kupita Saido Ntibazonkiza katika klabu ya Yanga. Nafasi ambayo anacheza Mburundi huyu ni nafasi ya striker, kwa maana kwamba ni mshambuliaji pase namba 9, na rekodi yake ni kubwa kweli kweli, kwa sababu ameweza kupita katika vilabu vingi barani Afrika, lakini pia aliweza kucheza mpira wa kulipwa nje ya bara la Afrika. Kwanza kabisa, safari yake ya soka mwamba Mike Sudi Abdallah ilianza mnamo mwaka wa 2019 katika klabu kongwe ambayo imeweza kuwatoa wachezaji wengi wakubwa pale nchini Burundi, ambayo inafahamika kwa jina la Vitalo. Hii ni miongoni mwa klabu kongwe na imeweza kuwatoa wachezaji mbalimbali akiwemo Saido Ntibazonkiza. Kwa hivyo Mike Sudi Abdallah safari yake ya soka ilianza mwaka 2019 katika klabu hii ya Vitalo na kuweza kufika mwaka wa 2020 aliweza kwenda kucheza katika klabu ya pale nchini Rwanda ambayo inafahamika kwa jina la AC Kigali. Aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli. Alicheza tangu mwaka wa 2020 mpaka mwaka wa 2021 na baadaye akasajiliwa katika klabu ya Al Faisaly, klabu ambayo inapatikana katika nchi za Kiarabu. Msimu wa mwaka wa 2021 akacheza hapo mpaka mwaka wa 2022, na ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 2023 mwamba Mike Sudi Abdallah aliweza kujiunga na klabu ya Kuching City FC ambapo amecheza hapo kwa kiwango bora kweli kweli, lakini ripoti zinaeleza kwamba aliweza kucheza michezo minne na kuweza kupachika bao moja. Huku katika timu ya taifa ya Burundi alianza kuitwa mnamo mwaka wa 2022, na ikumbukwe tu kwamba mwamba huyu amekuwa ni mchezaji bora kweli kweli, na ripoti zinaeleza kwamba klabu ya Yanga waliweza kutazama CV yake ambapo mpaka kucheza katika klabu ya Kuching City FC ambapo inapatikana pale nchini Malaysia, wakaona kabisa ni miongoni mwa mchezaji ambaye anafaa kuwa mrithi wa Fiston Kalala Mayele pale Jangwani. Na ikumbukwe tu kwamba mchezaji huyu ana deni kubwa kweli kweli la kuweza kuaminisha mashabiki wa klabu ya Yanga na kuweza kuwasahaulisha mambo mazuri ambayo ameweza kuyafanya Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Mayele katika misimu miwili, msimu wa kwanza aliweza kufunga mabao 16 ambapo aliweza kuzidiwa na mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2021 2022, hapa namzungumzia George Mpole ambaye aliweza kuweka kambani mabao 17. Lakini katika msimu wa pili Fiston Kalala Mayele akiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League akiweza kufunga mabao 17 akilingana na mchezaji wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza. Kwa hivyo mwamba huyu Abdallah ana mlima mrefu kweli kweli kuweza kupanda ili kuweza kufikia rekodi ya Fiston Kalala Mayele na pengine kuivunja. Kwa sababu ili uweze kusimika rekodi zako basi inatakikana uweze kuvunja baadhi ya rekodi ambazo umeweza kuzikuta. Na rekodi ambayo Mayele hakuweza kuivunja katika klabu ya Yanga ni rekodi ya kwake David Molinga ambaye aliweza kupachika mabao 18 katika klabu ya Yanga. Wakati huo kocha mkuu alikuwa ni Mwinyi Zahera. Ndio kipindi ambacho Zahera aliweza kuelezea kwamba kama Molinga hataweza kufikisha mabao 15 basi aweze kukatwa mkono wake. Ni kitu ambacho aliweza kukizungumza Mwinyi Zahera, lakini David Molinga aliweza kupachika mabao 18, kwa maana kwamba aliweza kuonyesha ubora ambao alikuwa nao na kocha aliweza kumwamini David Molinga. Kwa hivyo mwamba huyu ikiwa kocha mpya wa klabu Dar es Salaam Young Africans Gamondi akiweza kumwamini, basi ataweza kuonyesha kiwango kizuri kweli kweli, na pengine akaweza kuvunja rekodi ya Fiston Kalala Mayele ya kuweza kufunga zaidi ya mabao 10 katika misimu miwili, lakini pia pengine akaweza kuvunja rekodi ya mwamba David Molinga goli 18 katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mayele mpaka anaweza kuondoka katika klabu ya Yanga ameweza kufunga mabao 33 katika ligi kuu nchini Tanzania, na msimu wa mwaka wa 2022-2023 Fiston Kalala Mayele aliweza kupachika bao 7 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ukijumlisha mabao ambayo aliweza kupachika katika hatua za awali unapata mabao 14. Ndio maana klabu ya Pyramids ikaweza kumsajili mwamba Fiston Kalala Mayele. Hivyo Mike Sudi Abdallah ana safari ndefu kweli kweli ya kuweza kufikia alipoweza kufikia Fiston Kalala Mayele. Mtazamaji wa Best TV, ukiweza kutazama CV hiyo fupi ya mchezaji mpya wa klabu Dar es Salaam Young Africans, unamuona kabisa anaweza kuwa ni mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele ama la, japo katika mitandao mbalimbali ya kijamii gumzo kubwa imeweza kuzuka. Mchezaji huyu hafai kuweza kuchezea katika klabu ya Yanga kwa sababu rekodi hazimbebi. Hata ukitazama baadhi ya mabao ambayo ameweza kupachika sio mabao mengi, lakini ndio hivyo, klabu ya Yanga imeweza kumsajili. Hivyo na wewe unaweza kaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na mchezaji huyu Mike Sudi Abdallah, mwamba kutoka pale nchini Burundi, ambaye ametoka katika klabu ya Kuching City FC kutoka pale nchini Malaysia. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali, habari mbalimbali, tetesi mbalimbali za kimichezo, lakini pia ripoti mbalimbali ambazo zikiendelea katika klabu ya Simba na Yanga na michezo kwa ujumla nchini Tanzania.